Sifiwe sana mtazamaji wangu na msikilizaji wa Sibuka TV pamoja na Radio FM, masafa yake yanapotokea kule Lindi. Ni mimi ndugu yenu mchungaji Daktari Livingstone Dennis kutokea Dodoma, na furaha kubwa tena kuweza kushiriki nawe neno la Mungu usiku wa leo. Na Mungu ni mwaminifu ambaye hatatuacha bila kutufundisha. Tukiwa tayari, yeye Mungu hupenda kutufundisha. Maandiko yanasema Mungu tufundisha na hutaka kutufundisha ili tupate faida. Kwa hiyo usiku wa leo tena tunaenda kujifunza somo letu la imani. Kama ambavyo nimesema, kuna masomo haya. Masomo haya ni masomo ambayo yanachukua muda mrefu sana na hayawezi kuisha katika maisha ya mwanadamu. Kila siku tunajifunza. Maandiko yanasema sisi ni wanafunzi wa Yesu. Maana yake mwanafunzi ni mtu anayejifunza, na hatukomi kujifunza. Kila siku tunapaswa kujifunza. Na kuna usemi unasema, ukikoma kujifunza unakoma kuwa mwalimu. Ukikoma kujifunza unakoma kuwa mwalimu. Kwa siku zote utakuwa unarudia yale yale uliyojifunza huko nyuma. Na wanafunzi wanahitaji kupata mambo mapya pia, wajue kwa upana zaidi. Kwa hiyo wewe ambaye unanisikiliza leo, wewe utakuwa mwanafunzi, lakini kesho utakuwa mwalimu. Utawaambia wengine na utawaambia wengine, utawafundisha wengine kwa matendo yako na namna ambavyo maisha yako yatakavyokuwa yanaendelea kustawi katika kujifunza kutoka kwa Bwana. Kwa sasa naomba funike macho tuombe. Bwana wetu Yesu, Mwokozi wa ulimwengu uliye hai, umenipa nafasi nyingine ya kuwa hewani ili ndugu huyu aliyeko hapa aweze kusikia neno lako la uzima. Naomba Mungu yule ambaye ni mwaminifu, ulisema niko ambaye niko, ulikuwepo na upo na utakuwepo. Wewe ni niko ambaye niko. Naomba leo sasa wakati huu ukatuhudumie, ukamhudumie ndugu huyu, mama huyu, kijana huyu, mzee huyu na kila mtu ambaye yupo sasa kusikiliza na kutazama. Neema yako ikamfunike, Roho Mtakatifu kamjalie kuyaelewa haya ambayo unatufundisha. Nami mtumwa wako nijalie niweze kusema kile kitokacho kwako, nisiseme yaliyo yangu. Katika jina takatifu lenye nguvu la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Tumekuwa na mfululizo kujifunza somo hili la imani, na nimepata watu wengi kwenye mitandao wakinitumia kwa simu pia, na wakisema ya kwamba wanapenda tuendelee kujifunza somo hili. Limegusa wengi na wengi wanatamani sana kuona kwamba wanakuwa katika imani na wanaona matokeo katika imani. Kwa hiyo na mimi nimemwomba Mungu alijalie kuendelea kujifunza zaidi kwa undani kuhusiana na imani, ili sisi sote kwa pamoja tuweze kukua katika imani. Na hasa Biblia inaposema kwamba chanzo cha imani ni kusikia. Na kitabu kile cha Warumi, sura ile ya 10 mstari wa 17. Kitabu cha Warumi sura ya 10 mstari wa 17 wanasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo hivi ambavyo unasikia neno hili, na hasa neno la imani, litaanza kuinua imani yako na imani yako itaanza kukua. Lakini chanzo cha hiyo imani ni kusikia. Kwa hivyo unavyokaa na kusikiliza neno la Bwana, kuna kitu kinaanza huko ndani. Hata kama akili yako haielewi kinachoendelea, lakini kwa kule kusikia kunaamsha kitu ndani ya moyo wako ambacho kitakuwa ni imani, na hiyo imani itaanza kuleta matokeo.
Kwa hiyo tunaendelea kujifunza na somo la imani. Wiki iliyopita tulianza kupitia imani katika Agano la Kale. Tuliangalia imani katika Agano la Kale na tulisoma maandiko ambayo naweza tena kurudia moja katika kitabu cha Agano la Kale, kitabu cha Habakuki ambacho nacho ni miongoni mwa vitabu vya Agano la Kale. Kitabu cha Habakuki ni miongoni mwa vitabu vya Agano la Kale. Kitabu cha Habakuki miongoni mwa vitabu vya Agano la Kale, sura ya 2 mstari wa 4 unasema, tazama roho yake hujivuna, haina unyofu ndani yake, lakini mwenye haki ataishi kwa imani yake. Naona, kwa imani. Kwa hiyo anazungumza imani katika kitabu cha Agano la Kale kinachoitwa Habakuki, moja ya vitabu vya Agano la Kale. Kwa hiyo tunaona anasema kwenye Agano la Kale, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Naona imani inazungumzwa hapa. Sasa nilikuwa na nia ya kwamba tuangalie imani katika Agano la Kale, utendaji wake na namna ambavyo watu waliishi katika imani hiyo. Halafu tuangalie baadaye katika Agano Jipya. Na wiki iliyopita wakati tunajifunza na wewe, nilisema kwamba katika Agano la Kale tunaona kwamba mtu anaitwa Ibrahimu aliitwa baba wa imani. Aliitwa baba wa imani. Kwa hiyo Ibrahimu anawakilisha imani katika Agano lote la Kale kama baba wa imani. Katika kitabu kile, vitabu vya Mwanzo, tunaweza kuona mambo ya Ibrahimu aliyoyafanya ambayo yanazungumzwa kwamba aliyafanya kwa imani. Sasa katika Agano Jipya tunaona kwamba imani inapata nafasi kubwa zaidi kwa sababu Yesu ambaye alishuka kutoka mbinguni, yeye anaitwa imani. Imani. Kwa hiyo imani ilishuka duniani, ilishuka duniani, ikatembea duniani, ikaishi na watu duniani, lakini imani. Naona kwenye kile kitabu cha Wagalatia, kitabu kile cha Wagalatia sura ya 3 na mstari wa 23, kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 23 unasema hivi: lakini kabla ya kuja ile imani, unaona, kabla ya kuja ile imani tulikuwa tumewekwa chini ya sheria, tumefungwa mpaka ije ile imani itakayofunuliwa. Mstari wa 24 unasema hivyo, torati imekuwa kiongozi kutuleta kwa Kristo ili tuhesabiwe haki kwa imani. Mstari wa 25 unasema lakini iwapo imani imekuja, hatupo tena chini ya kiongozi. Unaona, haya ni maneno makubwa, maneno makubwa, lakini yanayozungumzia Yesu. Yesu kama imani, na sasa imani imekuja, na yeye kama imani tulijifunza kwenye kitabu cha Ibrania, anasema yeye ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu, mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Na ujue kwamba kama tulivyoangalia kitabu kile cha Warumi kwamba chanzo cha imani ni kusikia, kusikia na kusikia huja kwa neno la Kristo. Kwa hiyo Kristo ana majina mengi. Kristo anaitwa imani, Kristo anaitwa neno, na tunapolisoma neno la Mungu maana yake tunasoma imani. Imani yetu inakuwa, tunakuzwa, tunaambukizwa, kwa sababu neno la Mungu ni neno la imani. Unaona, ni neno la imani. Kwa hiyo tunaposoma neno tunaambukizwa imani kutokea katika hili neno tunalipokea. Lakini Yesu ndiye imani na Yesu ndiye neno. Naona, na hivyo anasema yeye ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu. Yeye ndiye ameanzilisha na kutimiza imani yetu. Kwa hiyo sasa Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, lazima ufahamu kwamba kipindi tulicho nacho hiki tunapaswa kuwa wenye imani iliyo ya juu zaidi, yenye kiwango cha juu zaidi kuliko hata imani ambayo wale watu wa Agano la Kale walitembea katika imani ile. Naona kwa sababu sisi tumepata njia bora zaidi na mtu mwakilishi bora zaidi na mwalimu bora zaidi kuliko mwalimu wa katika Agano la Kale. Tunapojifunza kwamba Ibrahimu ni baba wa imani, naona, na wengine walijifunza kutoka kwa Ibrahimu, na Mungu ni kweli ndiye ambaye mwanzilishi wa ile imani, lakini Mungu sasa ameshuka kupitia kwa Yesu Kristo duniani na kutembea na watu duniani na kuyafanya mambo yanayohusu imani wazi wazi, peupe, kila mmoja alikuwa anaona. Kwa hiyo imani katika Agano Jipya inapaswa kuwa juu zaidi ya kiwango cha imani ambacho tunakisoma katika Agano la Kale. Na unaona sasa katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 11, mstari wa 11, kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11, kitabu cha Efeso sura ya 4 mstari wa 11 na kuendelea, Biblia inasema naye, yani Kristo Yesu, alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na wengine kuwa walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Hiyo kusudi la kwanza, kuwakamilisha watakatifu. Watakatifu wakikamilika, waifanye kazi ya huduma, na wakifanya kazi ya huduma, mwili wa Kristo unajengwa. Unaona, lazima ufahamu hapo, watakatifu wanapaswa kukamilishwa. Na kama ndugu yangu wewe hapa unanisikiliza, wewe ni mtakatifu, wewe ni mcha Mungu, wewe unampenda Mungu, bado unapaswa kukamilishwa. Maana yake hujakamilika bado, lakini unapaswa kukamilishwa. Na hizi huduma tano ni huduma ambazo zinatakiwa kulibeba neno ambalo ndani yake kuna imani, ndani yake kuna neno la Mungu, ni neno la Mungu hasa, sio kwamba aje tu aseme maneno yake huyu mwinjilisti, huyu mchungaji, huyu mwalimu. Hapana, anapaswa kuwa na neno la Mungu. Hili neno ndio ambalo litakukamilisha, na neno ni Kristo Yesu mwenyewe. Na kwa hiyo tunapolisema neno tunamfunua Kristo katika maisha ya watu. Tunapolitamka neno tunamfunua Kristo katika maisha ya watu, na hivyo watu hawa wanakamilika. Maana Yesu alisema mjifunze kwangu, naona, maana mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa hiyo tunajifunza kwa Kristo Yesu. Sasa hivi Kristo Yesu hayupo katika mwili wa nyama na damu, lakini yupo katika neno. Tunapolihubiri neno tunamfunua Kristo Yesu kwa watu, na hivyo watu hawa wanaimarishwa. Unaona, wakiimarishwa hawa watu wanafanya kazi. Unaona, anasema hata kazi ya huduma itendeke. Maana yake hawa watu ambao wanasikia na wewe unanisikia, kusudi la Mungu ni kwamba ufikie kukamilishwa, halafu usikamilishwe tu ukaishia hapo, uanze kufanya kazi ya huduma, utumike katika ufalme wa Mungu. Na unapotumika katika ufalme wa Mungu, mwili wa Kristo unajengwa, kwa sababu sasa wengi watakuwa wanatumika, na hivyo mwili wa Kristo unajengwa. Hilo ni kusudi la kwanza la kuwaweka hawa mitume, hawa wainjilisti, manabii, wachungaji na walimu. Hilo ni kusudi la kwanza. Kusudi la pili anasema hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kufikia kwenye, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yaani tunapaswa kukua mpaka kufikia kwenye level, kwenye kiwango cha Kristo katika imani. Unaona? Sasa imani ya Kristo, yeye ndiye mwanzilishi na mtimizaji wa imani yetu, na yeye ndiye imani. Kwa hiyo lazima imani kuwe ndani yetu mpaka tufikie kwenye kiwango cha cheo cha Kristo. Tunayo kazi, tunacho kibarua cha kutosha cha kuhakikisha tuna muda wa kutosha wa kujifunza na kujifunza kwa Kristo na kujifunza kuhusu imani kiasi cha kukua tufikie kile cheo ambacho Kristo alikuwa nacho cha imani. Naona imani ambayo Yesu Kristo alikuwa nayo, unaweza kuona maajabu makubwa ambayo Yesu aliyafanya duniani kwa sababu alikuwa mtu wa imani. Na wataalamu wanasema kwamba Yesu alifundisha imani karibu 80% ya mafundisho yake. Alipokuwa anafundisha wanafunzi, alikuwa anafundisha mafundisho mengi, lakini 80% ya mafundisho yake alifundisha somo la imani. Naona mpaka wanafunzi wakajua kwamba kwa kweli hapa tunapaswa kumuomba Yesu atuongezee imani. Naona kamwambia tuongezee imani. Kwa hiyo sasa, ile siku ya wiki iliyopita tulipitia sana somo lile la imani, tukaangalia imani katika Agano la Kale, namna ya vile vipindi vilivyokuwepo katika kipindi kile. Tuliangalia kipindi cha kwanza kabla ya dhambi, kinaitwa kipindi kabla ya dhambi, ambacho Adam na Hawa walikaa na Mungu, walitembea na Mungu, na Mungu alikuwa akiwatembelea, walikuwa wanaongea. Kile kipindi kilikuwa kinaitwa kipindi kabla ya dhambi. Kikaja kipindi kingine cha pili, kilikuwa kinaitwa kipindi cha dhamiri, ambacho kilianza baada ya anguko la Adam. Baada ya anguko la Adam kilianza kipindi kinaitwa kipindi cha dhamiri, ambacho kilienda mpaka wakati wa Nuhu. Naona kipindi hicho ni kipindi ambacho watu walihesabiwa haki kwa sababu ya dhamiri zao. Dhamiri zao zilipokuwa zikiwahukumu na walipokuwa wakifanya vyema kwa kufuata dhamiri yake, basi walihesabiwa haki kwa imani. Tunaona habari ya imani katika kipindi hicho. Tunaona imani kwa mtu anaitwa Henoko, tunaona imani kwa mtu anaitwa Nuhu. Kipindi hicho watu hawa walikuwa na imani, na tunaisoma hiyo katika kitabu cha Waebrania. Habari ya Henoko alikuwa mtu wa imani, habari ya Nuhu alikuwa mtu wa imani. Lakini kipindi kingine ni kipindi ambacho kilianza baada ya Nuhu kutoka kwenye gharika. Kilikuwa kinaitwa kipindi cha mababa au kipindi cha ahadi. Kipindi hichi kilienda mpaka kilikuja kuishia wakati wa Musa pale kwenye mlima wa Sinai, wakati sheria zilipoanza sheria, kipindi cha sheria. Kwa hiyo hicho kipindi ambacho kiliitwa kipindi cha mababa au kipindi cha ahadi, tunaona pia wakina Ibrahimu walikuwa bado na imani. Tunasoma habari ya imani ya Ibrahimu, tunasoma habari ya imani ya Isaka, tunasoma habari ya Yakobo, tunasoma habari ya Musa na Yusufu halafu baadaye Musa. Wote tunaona walikuwa na imani. Unaona? Sasa kipindi cha sheria kilipoanza, tunaona Musa kwamba alikuwa mtu wa imani. Sasa alipokuwa mtu mzima alikataa kuitwa mwana wa binti Farao, lakini kwa imani alikubali kupata mateso pamoja na watu wa Mungu kuliko kujifurahisha na mambo ya dunia kwa kitambo. Huyu anaitwa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV pamoja na Radio FM. Sasa tunaona siku ile nilipozungumza nanyi nilisema kwamba Mungu alitamani hata hawa kipindi cha sheria watu hawa waendelee kuwa watu wenye imani pia. Naona imani, sheria iliingizwa tu katikati, lakini imani ndio ilipaswa kuendelea kuchukua nafasi. Ndio maana anasema kwenye kitabu cha Habakuki, mwenye haki ataishi kwa imani yake. Naona. Kwa hiyo Kipindi hicho, hata wakati kipindi cha Habakuki bado kilikuwa kinaitwa kipindi cha sheria, sababu kilianza tangu wakati wa mlima wa Sinai mpaka wakati wa Kristo alipokuja. Kwa hiyo unaona akina Habakuki wote hawa na wengine wote hao waliishi kipindi cha sheria, lakini bado wanazungumza juu ya imani. Sasa tunaona kwamba Mungu anamsaidia au anamuongoza Musa kuwapeleka wana wa Israeli kwenye bahari. Lengo la Mungu ni kutaka kuwatengeneza, kuflash akili zao zilizokuwa zimejaa manunguniko, zimejaa utumwa, zimejaa mateso, na hawana kitu kingine wanachokiona zaidi ya mateso. Kwa hiyo itaka kuflash zile akili zao na zianze kupokea kitu kinachoitwa imani, kwa sababu Mungu hawezi kutembea na mtu asiyekuwa na imani. Yaani ukikosa kuwa na imani, hamtatembea hata hatua moja na Mungu. Hilo ni kitu cha muhimu ufahamu. Ukikosa kuwa mtu wa imani, na imani isipokuwa ndani yako, hata hatua moja hamwezi kutembea na Mungu. Naona? Kwa hiyo sasa Mungu alifundisha watu hawa ili waendelee kuwa na imani. Naona? Na alipowafundisha kwa kuwavusha kwenye bahari ya Shamu, kuna watu walishika hicho kitu, walikamata mtu anaitwa Kalebu na Joshua. Lakini hawa wengine bado Mungu aliendelea kuwaonyesha mambo mengi katikati hapo, ili imani zao zikue au waanze kuwa watu wa imani, lakini bado kulikuwa na tatizo. Naona? Na ukisoma kile kitabu kile cha Hesabu sura ya 14, unaona jinsi Mungu anavyosema kwa habari ya watu hawa kosa imani. Kitabu cha Hesabu sura ya 14. Kitabu cha Hesabu sura ya 14 na mstari wa 11. Biblia inasema, Bwana akamuuliza Musa, je, watu hawa watanidharau hata lini? Wasiniamini hata lini? Ijapokuwa nimefanya ishara hizi zote kati yao. Nitawapiga kwa tauni na kuwaondolea urithi wao, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa kisha yenye nguvu kuliko wao. Kinacholeta shida ni kwa sababu walikosa kuamini, walikosa kuwa na imani. Na kukosa kuwa na imani kulisababisha wakose kuingia katika nchi ambayo Mungu aliwaahidi. Mungu aliwaahidi, na walikosa wote wakaangamia jangwani. Kuna sehemu moja katika Biblia, mistari kadhaa ambayo naikumbuka kwenye kichwa, na kumbuke hasa imeandikwa wapi, lakini naikumbuka kichwani kwamba Mungu akamwambia Musa, nafikiri kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 33 kule, Mungu anamwambia Musa kwamba siwezi kutembea na ninyi tena, kwa sababu kwa hali kama hii mlionayo kukosa imani, nitakaposhuka kwenu nitawaangamiza mara moja, siwezi. Na Musa akasema, kama hautaenda pamoja nasi, basi sisi hatutaenda zaidi ya hapa, tutabaki hapa hapa, lakini Bwana lazima uende pamoja nasi. Mungu akamwambia, hapana, nitamtuma malaika wangu, malaika atembee pamoja nanyi, lakini mimi hapana. Naona nitatuma malaika atembee na ninyi na wafikishe mpaka mahali pa Mkanaani. Naona, lakini mimi nikipita katikati yenu kwa namna mlivyo, kwa namna ambavyo mmekosa kuwa na imani, nitawaangamiza mara moja. Naona sasa na hili ni neno ambalo Mungu alisema na Musa. Kikubwa kwa nini? Ni kwa sababu wao hawa walifundishwa somo la imani na Mungu, lakini walikosa kuipokea ile neno imani, na kwa sababu hiyo waliangamia wote jangwani. Watu walioshika imani, Joshua na Caleb, walilisikia neno, wakalipokea neno, wakalikubali neno, na neno ndilo imani. Neno ndilo imani linalosababisha imani kukua na kuongezeka. Na kwa sababu hiyo hawa wawili walikanyaga katika nchi ya Kanaani.
Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, na wewe unasikiliza radio, nataka niseme kuna mambo mengi wakati mwingine Mungu anatamani akutendee, anatamani akufanyie, na huenda amekuahidi katika Biblia hii, amekuahidi katika neno lake, lakini hujapokea bado, hujaona hicho ambacho Mungu ameahidi, kwa sababu tu kinacholeta shida ni kwa sababu ya upungufu wa imani au kutokuwa na imani. Naona ukiangalia Mungu alisema na Musa akamwambia, nimeshuka ili niwatoe wana wa Israeli katika nchi ya Misri na niwaingize katika nchi ya Kanaani, nchi ijayo maziwa na asali. Mungu amesema nimeshuka mwenyewe. Je, Mungu alisema uongo? Je, Mungu alikuwa hana uwezo wa kuwaingiza katika nchi ya Kanaani? Hapana. Lakini kilichosababisha ni kwa sababu tu watu hawa Mungu alijitahidi kuwafundisha imani ili watembee naye na waweze kufika katika ile nchi, lakini lile somo kwao lilikuwa gumu, wakashindwa, na hivyo wakaangamia jangwani wote. Walioshika lile somo, Kalebu na Joshua, waliweza kuingia katika nchi ya Kanaani. Kwa hivyo ninaposema na wewe mtumishi wa Mungu, nahitaji sana moyo wako uwe na utayari wa kupokea neno la Mungu, uwe na utayari wa kulisikia neno la Mungu, na uwe tayari kuhakikisha imani yako inakuwa. Maana Biblia inasema wazi kwamba imani yetu inakuwa toka imani hata imani. Kadri ambavyo unajifunza juu ya imani, inakuwa imani. Katika kitabu cha Warumi sura ya kwanza na mstari wa 17. Warumi sura ya kwanza mstari wa 17 anasema, kwa maana haki ya Mungu inadhihirishwa ndani yetu toka imani hata imani. Yaani imani hata imani, inakuwa imani hata imani. Kwa hiyo unatoka imani moja mpaka imani nyingine, yaani kiwango chako cha imani kinakuwa kinaongezeka. Na ndio maana tumeona pale kwenye kitabu cha Waefeso kwamba lazima tukue mpaka tufikie kwenye kimo cha kimo cha Kristo juu ya imani. Hatukui nyama hizi, hatukui mifupa hii, lakini tunakuwa katika imani. Imani inapaswa kukua, na hivyo unavyojifunza, unaposikia, basi ruhusu imani yako kukua, kuongezeka. Na imani inapokuwa kutoka imani hata imani, ndipo na utukufu wa Mungu unapoongezeka kwako, kutoka utukufu hata utukufu. Unaona, kutoka utukufu hata utukufu. Vitu hivi vinafuatana, vinaongozana. Huwezi kufika utukufu mpaka utukufu mwingine kama imani yako iko chini. Lazima imani yako ikue kutoka imani hata imani, ndipo utukufu utakwenda kuwa na utukufu mwingine zaidi. Katika kitabu cha Warumi, kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18 anasema toka utukufu hata utukufu. Kwa hiyo ndugu yangu, ukitaka kuona utukufu wako unakuwa zaidi, unaongezeka zaidi, naona na mambo yako yanaongezeka zaidi, na neema ya Mungu inaongezeka zaidi kwako, na kibali kinaongezeka zaidi kwako, na mambo mengi yanaongezeka zaidi kwako, yanategemea kiwango cha imani yako umekiruhusu kiasi gani kukua. Naona sasa kutokea pale ambako wana wa Israeli walipewa kile kitabu, walipewa sheria, lakini tunaona Caleb na Joshua wakiwa na imani, na hawa waliingiza mbegu hii ya imani walipoingia katika nchi ya Kanaani. Waliendelea kufundisha na waliingiza hiyo mbegu ya imani kwa watu, na wale waliopokea imani kilikuwa ni kizazi cha aina yake cha ajabu, na kilifanya mambo makubwa sana. Wale ambao walipokea ile mbegu ndani ya Joshua, ndani ya Kalebu, wakakubali kutembea katika imani, wao nao walifanya mambo ya ajabu sana.
Kwa kipindi hicho ambacho kinakuja mpaka wakati wa Kristo, maana Kristo ni mwisho wa sheria, mpaka wakati wa Kristo tunaweza kuona watu ambao walifanya mambo makubwa sana kupitia imani, kupitia imani. Tutaangalia watu kadhaa siku ya leo, na tutaweza kuona kwamba kumbe kiwango cha imani yetu kinahitajika kukuzwa, yaani kiko chini sana. Naona wakati Mungu anategemea sisi tufanye mambo makubwa sana katika kizazi tulicho nacho, kwa sababu Yesu ndiye mwalimu wetu anayetufundisha. Tunasoma habari ya Nuhu. Nimeangalia watu hapa kadhaa ambao tutawapitia siku ya leo katika somo letu. Mtu wa kwanza ambaye tunataka kumpitia ni mtu anaitwa Nuhu. Kitabu cha Nuhu, kitabu cha Mwanzo sura ile ya kitabu cha Mwanzo sura ile ya 6 mstari wa 13 mpaka mstari wa 16 anasema, Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Ujifanyie safina ya mti wa mvinje, fanya na vyumba ndani ya safina, ukaifunike ndani na nje kwa lami. Hivi ndivyo utakavyofanya: mikono 300 urefu wa safina, mikono 50 upana wake, na mikono 30 kwenda juu kwake. Uifanye safina mwangaza, ukaumalize juu kiasi cha mkono mmoja. Ukautie mlango wa safina katika ubavu wake. Ukaifanye dari tatu, ya chini, ya pili na ya tatu. Tazama, nitaleta gharika juu ya maji juu ya nchi, nitaharibu kila kitu chenye mwili na pumzi ya uhai, kisiwepo chini ya mbingu. Kila kilichoko duniani kitakufa, lakini nitafanya agano langu nawe kuwa thabiti, nawe utaingia katika safina, wewe na wanao na mkeo na wake za wanao pamoja nawe. Na katika kila kilicho hai chenye mwili, wawili wawili, na kila namna utawaleta ndani ya safina kwa hifadhi pamoja nawe. Wewe wawe mume na mke, wawe mume na mke, katika vyote virukavyo kwa jinsi yake, na kila namna ya mnyama kwa jinsi yake, kila kitambaacho juu ya nchi kwa jinsi yake. Wawili wa kila namna watakuja kwako ili wahifadhi. Ukajitwalie chakula cha kila namna kinacholika, ukakusanye, nacho kitakuwa ni chakula chenu na cha hao. Ndivyo alivyofanya Nuhu, sawasawa na vyote alivyomwamuru Mungu, hivyo ndivyo alivyofanya. Naona sasa, ukija kwenye kitabu cha Ibrania inasema hili tendo ambalo Nuhu alilifanya, alilifanya kwa imani. Kitabu cha Ibrania sura ya 11, kitabu cha Ibrania sura ya 11 na mstari ule wa 7 anasema, kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu aliunda safina apate kuokoa nyumba yake, na hivyo akahukumu makosa ulimwengu, akawa mrithi wa haki ipatikanayo kwa imani. Unaona, sasa tendo hili ni tendo ambalo ni la ajabu sana, la ajabu sana. Na tunapoona hapa anasema Nuhu alifanya vyote kama alivyo Mungu alivyomwamuru. Sasa je, Mungu alisema naye au alijidhihirisha, alionekana hivi? Tunajifunza kwamba neno la Mungu, Mungu aliposema linaweza likawa katika maeneo matatu, hasa mawili. La kwanza, neno la Mungu linaitwa Logos, la pili neno la Mungu linaitwa Rema, na la tatu neno la Mungu linaitwa Grafel katika lugha ya Kigiriki. Naona Rema, Logos, Grafel. Sasa Rema ni neno la Mungu la ufunuo, yaani Mungu anasema, halafu unamsikia akisema. Unaweza kumsikia kwa masikio, unaweza kumsikia kwa ndoto. Kuna wakati Mungu alisema na Yakobo kwa ndoto, unaona, alisema na Yusufu kwa ndoto, naona, mchukue mwanao, mchukue mkeo na nini, alisema naye kwa ndoto. Hiyo yote bado tunaweza tukasema ni rema. Unaweza kuisikia sauti moja kwa moja, kama ambavyo siku ile Yesu Kristo alipokuwa amebatizwa, Biblia inasema alipotoka katika ubatizo, Roho wa Mungu alishuka kwa mfano wa hua, akasikia sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Hao watu walisikia sauti, naona. Lakini kuna sauti, kuna ndoto, kuna maono. Yote haya yanaweza kuitwa rema, neno la ufunuo. Mungu akasema nawe kwa ndoto, kwa maono, kwa sauti, au akasema nawe kutokea ndani ya moyo wako, ukasikia Mungu anakuzungumzia kitu fulani, kama vile ambavyo Paulo anasema nikakatazwa na Roho nisiende huko. Naona. Na sehemu nyingine akasema nikaagizwa kwenda huko, nikasikia naambiwa hapa Mungu amesema ana watu wengi. Unaweza ukasikia sauti kutoka kwa ndani yako mwenyewe, ukasikia ndani sauti ya ushawishi wa Roho Mtakatifu, au ukaona maono, au ukaota ndoto, au ukasikia sauti. Mimi Mungu nimewahi kusikia sauti ya Mungu, Mungu akisema. Nimesikia sauti ya Mungu mara mbili. Mungu akisema kabisa, unasikia sauti, naona. Lakini pia nimesikia ndani nikishawishika, nikishauriwa kufanya jambo fulani. Unasikia unaambiwa kufanya jambo fulani. Wakati fulani nimesikia kwamba huyu mtu ana tatizo fulani. Naona. Sasa hiyo yote inaitwa neno la Mungu, linaitwa rema, neno la ufunuo. Neno la Mungu la ufunuo. Mungu anasema moja kwa moja kwa ufunuo wa namna hiyo. Naona. Lakini pia kuna neno la Mungu linaitwa grafel. Neno la Mungu ambalo linaitwa grafel, maana yake ni neno la Mungu ambalo limeandikwa. Mungu aliwahi kusema huko nyuma, alisema na manabii, alisema na watu mbalimbali. Halafu yale ambayo Mungu alisema na hao watu wakayaandika. Walipoyaandika yakawa ni maneno ya Mungu ambayo Mungu alisema, sasa yameandikwa, yanaitwa grafel. Naona. Kwa hiyo haya ni maneno ambayo Mungu alisema wakati fulani, halafu yakatunzwa, yakaandikwa, yanaitwa grafel. Na maandiko yanasema kila andiko ni yenye pumzi ya Mungu, lafaa kwa mafundisho. Maana yake yana pumzi ya Mungu, Mungu ndiye alisema wakati fulani kule nyuma. Lakini kuna neno la Mungu linaitwa logos. Logos ni neno la Mungu ambalo lilifanyika mwili. Neno la Mungu ambalo limefanyika mwili. Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Yohana ndipo unaweza kuliona hilo neno ambalo linaitwa logos. Biblia inasema pale kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza, sababu mwanzo palikuweko na neno, naye neno alikuweko kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyu, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulikuwemo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, na giza likuiweza. Halafu anasema mstari wa 14 anasema neno akafanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu kama utukufu wa mwana pekee aketie katika kifua cha Baba. Sasa neno hili ambalo lilikuweko tangu mwanzo likafanyika mwili na watu wakaliona, na lilipofanyika mwili ndio likapewa jina la kuitwa Yesu. Naona? Lakini ni neno. Yesu Kristo alitembea akiwa neno la Mungu linatembea duniani. Kwa hiyo hawa watu Waliweza kusikia aidha kwa ndoto au kwa maono au kwa sauti. Unaona, kwa ndoto au kwa maono au kwa sauti au kusikia kutoka ndani yao Mungu akisema. Lakini waliposikia, unaona utendaji wao. Sasa hilo jambo linaonyesha kwamba watu hawa walifanya kwa imani. Waliposikia walifanya kwa imani. Na ukiangalia sasa imani ya mtu huyu na imani yako wewe ambaye Mungu aliweza kusema na wewe, na wakati mwingine anasema na wewe jambo dogo sana, dogo sana, sio hili kubwa kama hili la kwenda mlimani kukata miti, dogo tu, lakini unaweza kuona imani yako jinsi ambavyo inavyoyeyuka. Unaona, unaposhindwa kuchukua nafasi ya kuamini katika jambo hili. Unaona, sasa jioni ya leo, usiku wa leo, nakuhimiza ndugu yangu mtazamaji na msikilizaji wangu wa Sibuka TV kwamba tunayo nafasi kubwa mno mbele za Mungu wetu aliye hai kufanya mambo makubwa ya ajabu. Mungu leo sio atatuagiza kutengeneza hizo safina, labda sasa safina ya leo ni kutengeneza maisha yetu na Mungu. Naona uhusiano wetu na Mungu katika hali ya ulimwengu, lakini Mungu anaweza kufanya mambo makubwa sana sana, na akatuagiza katika neno lake tukaamini na tukaona matokeo. Nimekupa nafasi ya kuona huyu mtu anaitwa Nuhu, lakini mtu mwingine ni Ibrahimu. Tunaona Ibrahimu katika kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15. Kitabu cha Mwanzo sura ile ya 15. Mwanzo sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Biblia inasema, baada ya mambo haya neno la Bwana likamjia Abrahamu katika njozi ikisema, usiogope Abrahamu, mimi ni ngao yako na thawabu yako kubwa sana. Abrahamu akasema, E Bwana Mungu, utanipa nini nami naenda zangu hali sina mtoto, na atakayemiliki nyumba yangu ni huyu Eliezeri Mdameski. Abrahamu akasema, tazama, hukunipa uzao, na mtu aliyezaliwa nyumbani mwangu ndiye mrithi wangu. Sasa mstari wa 4, Biblia inasema neno la Bwana likamjia likinena, huyu atakurithi, bali atakayetoka katika viuno vyako ndiye atakayekurithi. Akamleta nje akasema, tazama sasa mbinguni, kazihesabu nyota kama ukiweza kuzihesabu. Akamwambia, ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Akamwamini Bwana. Unaona, akamwamini Bwana, naye akamhesabia jambo hili kuwa ni haki. Akamwamini Mungu. Inawezekana Mungu alisema naye kwa sauti au kwa ndoto au kwa maono. Na kumbuka, Ibrahimu alikuwa mtu mwenye miaka 100. Mungu alimwambia utapata mtoto tena atakayetoka kwenye viuno vyako. Halafu Ibrahimu anaamini, ana miaka 100. Na ukisoma kitabu cha Warumi anatoa maelezo ya kutosha kuhusu Ibrahimu. Kitabu cha Warumi, kitabu cha Warumi pale, kitabu cha Warumi sura ile ya 4 mstari wa 17 anasema, kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu mwenye kuwahuisha wafu, ayatajaye yasiyokuwepo kana kwamba yamekuwepo. Naye, yaani Ibrahimu, aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi. Kama ilivyonenwa, ndivyo itakavyokuwa uzao wako. Yeye asiyekuwa dhaifu wa imani, unaona sasa, asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri wa miaka kama 100, na hali ya kufa ya tumbo lake Sara.
Lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Unaona, mtu mwenye miaka 100 na sasa anasikia sauti au anaona maono au anaota ndoto, halafu anakubali kwamba huyu ni Mungu amesema, na mimi sasa kupitia maneno haya naamini kwamba Mungu ananifanyia. Biblia inasema akamhesabia kuwa haki kwa sababu aliamini. Sasa ni wangapi na wewe hapo unanisikiliza, sio tu Mungu kusema, lakini imeandikwa katika maandiko haya ambayo Mungu alishasema tayari siku za nyuma kwamba hakutakuwa na tasa katika Israeli, wala hakutakuwa na mwenye kuharibu katika Israeli, kuharibu mimba. Lakini umekuwa na mashaka mengi, na mashaka haya yanakufanya mpaka unaenda kwa waganga. Hata kama unaombewa, lakini maombi unayoombewa ndani yake kuna mashaka ndani yako kwamba hivi kweli itawezekana? Hebu fikiri sasa, hawa watu wa Agano la Kale ambao sisi tuko kwenye kizazi kingine na tuko kwenye kiwango, kwenye eneo lingine ambalo Mungu ametuwezesha kuwa juu zaidi. Yesu anasema katika kitabu cha Yohana sura ya 14, anasema ninyi, katika kitabu cha Yohana sura ya 14, kitabu cha Yohana sura ya 14 na kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 12 anasema, amini nawaambia, yeye aniaminie mimi, kazi zifanyazo mimi yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Unaona sasa, lakini unapoangalia unaona kuna vitu vingi mno vinakwama vidogo vidogo. Shida ni kutokuamini. Najaribu kukuonyesha imani ya watu wa Agano la Kale, jinsi ambavyo waliamini na hata hawakuwa na Biblia kama leo tulivyo nayo. Na hili Biblia ni neno la Mungu ambalo li hai, na maandiko yanasema lina nguvu, halafu lina ukali kuliko upanga ukatao kuwili. Naona? Na hili ni neno ambalo lina uhai, ambalo ukilichukua, ukiliamini, kuna matokeo ya kutisha ya ajabu katika maisha yako. Lakini una miaka 3 hujapata mtoto, umeanza kuhangaika, umeanza kutafuta kwenda kwa waganga, umeanza kwenda sijui wapi, unakimbia huku na huku. Lakini ujue kwamba Ibrahimu alikuwa na miaka 100, anasikia neno la Mungu kwa ndoto au kwa maono au kwa namna yoyote, kwa sauti, anakubali, anasema akakubali, akaamini. Hakuangalia hali ya mwili wake, lakini aliamini juu ya Mungu kwamba inakwenda kutokea, na akatoka pale akishangilia, akilukaluka kwamba Mungu amesema. Sasa ninapozungumza na wewe hapa wakati huu kwamba Mungu alisema hakutakuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa. Sijui kama alichukua hili neno na uanze kushangilia kwamba kumbe nilikuwa sijajua, kumbe leo nimefahamu kwamba yupo Mungu ambaye anaweza kufanya muujiza kwangu katika hali yoyote. Hata kama wanasema kizazi kimeharibika, hata kama wanasema umri wa kuzaa umepita, hata kama wanasema mirija imefanyaje, lakini yupo Mungu afanyaye maajabu. Ukalichukua hilo jambo, utashangaa. Kwa hiyo nataka nizungumze na wewe mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV. Tunapojifunza juu ya watu wa Agano la Kale walivyoamini katika Agano la Kale, tunaona udhaifu mkubwa katika kipindi chetu ambacho hatukupaswa kuwa nao. Tunapaswa kuamini katika mambo magumu, tunapaswa kuamini katika mambo yanayoonekana hayawezekaniki kibinadamu. Tunaye Mungu aliye juu ya akili ya kibinadamu. Labda tuangalie mtu mwingine. Tuangalie mtu mwingine katika Agano la Kale, anaitwa Jonathan.
Na kitabu cha Samueli wa kwanza, kitabu cha Samueli wa kwanza na sura ya 14. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 14 na mstari wa 6. Samueli wa kwanza sura ya 14 mstari wa 6, tuanzie pale. Biblia inasema, basi Jonathani akamwambia yule kijana aliyemchukulia silaha zake, haya na twende tukawavukie wangomeni hawa wasiotahiriwa, yamkini Bwana atatutendea kazi, kwa maana hakuna la kumzuia Bwana asiokoe, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Naye huyo mchukua silaha kamjibu, fanya yote yaliyo moyoni mwako, angalia mimi hapa ni pamoja nawe, moyo wangu ni kama moyo wako, kama moyo wako. Ndipo Jonathani akasema, tazama, sisi tutawavukia watu hawa na kujidhihirisha kwao, nao wakituambia hivi, ngojeni hata sisi tuwafikirie, ndipo tusimame pale pale mahali petu tusiwapandie. Lakini wakisema hivi, haya ninyi tupandieni sisi hapa, ndipo tutakapopanda, kwa maana Bwana amewatia mikononi mwetu, na hivi itakuwa ndivyo ishara kwetu. Naona na ukisoma sasa kuendelea kule chini, labda nisome. Basi hao watu wawili wakajidhihirisha mbele ya ngome ya Wafilisti, na wale Wafilisti wakasema, kumbe wale Waebrania watoka katika mashimo walimojificha. Nao watu wa ngomeni wakamjibu Jonathan na mchukua silaha zake, wakasema, haya ninyi pandeni juu hapa tulipo, na sisi tutawaonyesha jambo. Jonathan akamwambia yule aliyezichukua silaha, haya panda nyuma yangu, kwa kuwa Bwana amewatia mikononi mwa Waisraeli. Naona sasa ukisoma kule chini utaona kwamba Jonathan aliwaangamiza hao watu. Watu hao walikuwa wengi, na hata Sauli na jeshi lake walikuwa wameingia hofu kubwa. Na ujue kwamba maeneo ambayo mazingira ambayo yalikuwepo, hawa wana wa Israeli walikuwa chini mahali fulani chini, halafu kuna gema kubwa, halafu kwa juu ya gema huko juu ndiko hawa Wafilisti walikuwa huko juu, walikuwa huko juu. Hawa wako chini na wale wako kule juu, wako juu ya gema kama eneo la kamlima hivi, wako kwa juu, na kina Jonathan na huyu mchukua silaha wake wako chini huku. Sasa unaona Jonathan anachokisema, anasema kwamba sisi tuko chini na wale wako kule juu, na hao Waisraeli wengine wameingia hofu. Lakini Jonathan anasema hakuna la kumzuia Bwana asitende, kwamba ni kwa wengi au kwamba ni kwa wachache. Akasema twende tukashughulike na hao watu. Lakini akatoa ishara ngumu kidogo, akasema watu hawa kama wakisema mtusubiri tunakuja huko chini, basi tusimame hapa hapa. Lakini wakisema pandeni mje huku juu, ndipo tutakapojua watu hawa Bwana amewaweka mikononi mwetu. Unaona ishara ilivyo ngumu? Yaani tupande kwenye gema, pande kwenye gema, manake hata kama ni silaha itabidi uzifunge kwenye mgongo huku ili ushike yale magema kupanda kwenda juu. Na hawa wako juu wanakusubiri hapa, na wewe silaha umeziweka nyuma ya mgongo. Unaona, unapanda kuwafuatia. Alafu hiyo ndio ishara, anasema wakisema hivyo basi tunajua Bwana amewatia mikononi mwetu. Unaona, Na kweli kilichotokea, wakapanda wakaenda, na walipofika pale juu kwa namna isiyokuwa ya kawaida, wamewafikia tu kule juu na kuanza kuwapiga, na maandiko yanasema wakawaua watu wengi, na baadaye wakatawanyika wale watu, na wokovu mkuu ukatokea katika Israeli. Sasa ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu unanisikiliza, inawezekana kabisa katika hali unayoipitia katika maisha yako, adui ana nafasi nzuri zaidi kuliko nafasi yako. Anayo nafasi nzuri zaidi ya kukupiga au ya kukuangamiza au ya kukuletea madhara yoyote. Nafasi aliyonayo, ana nafasi nzuri, na wewe uko katika nafasi mbaya. Position yako iko mahali pasipofaa, uko kwenye nafasi mbaya, lakini adui yuko kwenye nafasi nzuri, na ukiangalia utaona kana kwamba unakwenda kuangamia, kwa sababu adui yuko na nafasi nzuri, labda ana cheo, labda ni mkubwa, labda ana nafasi kubwa, labda yuko mahali pazuri zaidi, labda yuko na watu, labda yuko na fedha, na wewe huna kitu. Unaona? Na huyu ameamua kuwa adui juu yako. Sasa unamuona Jonathan anasema hakuna la kumzuia Bwana asifanye. Unaona? Na katika nafasi hiyo hiyo ngumu na mbaya ambayo alikuwa nayo kina Jonathan, Bwana Mungu aliwatetea na kuwapigania na wakashinda. Kilichosababisha washinde ile imani. Ndugu yangu, mtazamaji wangu na msikilizaji wangu wa Sibuka TV, katika hali yoyote unayoipitia katika maisha, hata kama kuna ugumu, kuna mambo magumu, au adui yako yuko kwenye nafasi nzuri zaidi kuliko wewe na anatafuta namna yoyote ya kukuangamiza, nataka uamini kwa Mungu kwamba hakuna la kumzuia Bwana. Bwana anaweza kukulinda na kukutunza na kukupigania, na ukamuona adui akiangamia mbele ya macho yako, pamoja na nafasi yake, pamoja na eneo aliyopo, lakini wewe ukamwamini Mungu, ukamtegemea Mungu, Mungu atakutendea kitu. Kumbuka habari ya Naaman pamoja na Mordekai. Unaweza kukumbuka hizo habari kwamba Mordekai alikuwa mlinzi na Naaman alikuwa mtu mkubwa, lakini unaona kwamba Mungu alimsaidia na Mordekai na mwisho Mordekai akawa mshindi. Kwa hiyo tunaweza kuyaona mambo katika Agano la Kale tukajifunza mambo mengi. Muda wetu umekimbia, tumeangalia watu hawa wachache, lakini kukupa picha kwamba sisi tulioko katika Agano Jipya tunaweza kuona Mungu akifanya mambo makubwa zaidi kupitia imani ambayo imekuwa na kuongezeka ndani yetu. Mungu akubariki, nikutakia usiku mwema, ulale salama, ujue kwamba wewe ni mshindi kabisa katika jina la Bwana. Neema ya Mungu itakuwa pamoja na wewe na Bwana Mungu ataendelea kukupigania kadri utakavyoendelea kumwamini. Funika macho yako. Bwana Yesu Kristo, namleta ndugu yangu huyu msikilizaji na mtazamaji mikononi mwako. Mpe neema na nguvu ya kuendelea kuamini kwamba hata katika yote anayoyapitia katika maisha yake bado kuna nguvu ya Mungu inaweza kumtoa popote pale na akawa salama. Namweka katika mikono yako salama, na neema yako inayopita ufahamu wa kibinadamu iwe pamoja naye katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu, amen. Nakutakia usiku mwema, ulale salama. Bwana Mungu akubariki. Amen.